Unamwachaje mtu alafu bado unaendelea kumwataki? Yaani hapo kuna vitu ambavyo unatakiwa mtu uje. Unaelewa? Wewe kama ume move on, endelea na maisha yako. Usinizungumzie mimi hata kwa seusi. Hata ukiulizwa swali kataa. Weka tu no comment. Mtoto tunamwekea ikifika zamu ya singeli yeye mwenyewe ataenjoy shughuli. Blues blues. Ni mwendo wa blues. Sasa nikae mimi nishindwe kuwaza style za kumpa mwanamke wangu enjoy, eti nikae nawaza ti ex. Pumbavu kabisa. Yaani mimi kujichosha, mimi sinaga kwanza muda, kwanza aga siumiage. Yaani mimi nikisha finish shwa mkataba nimefunga ndwi ndwi ndwi. Sina muda wa kuumia. Kumpata bwana kama Lukamba kwenye hili taifa ni kazi ndugu yangu. Kwa sababu mimi automatically kwanza siwaga sinaga mapenzi fake na mapenzi yangu OG. Nakupenda. Yaani kivyovyote uwe maskini uwe una hela. Yaani nakupenda mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Sasa jamaa vipi?
Nataka nifahamu hilo. Lukamba sasa hivi umekuwa mwanamuziki by the way. Naamini huna yaani hauna utimu na mtu yoyote yule. Konde ni mwanao, Alikiba ni mwanao, naamini iko kitu. Maana wasanii huwa mnategemeana.
Sana yetu tunategemea.
Kwa sababu hata wewe nakumbuka nilisikiza historia yako, kuna namna Harmonize ulikuwa unampa sana moyo wakati yuko WCB pale, kwa sababu kuna vita ambazo alikuwa anakutana nazo Mwamba alikuwa hawezi kutoboa, so alikuwa anampa sana maneno ya hapa na pale kumpa inspiration. So wanasema binadamu anakumbuka wema, si ndio? Kuna namna wote wewe na Harmonize mko cool sasa hivi na hata mnazungumza ile kishikaji, maana kuna kipindi najua mko mna misunderstanding.
Yeah. Nafikiri we are cool. Kuna baadhi ya nimeona hata juzi juzi hapa. Juzi juzi nimeangalia naona mtu kanitagi. Mtagi nikambonyeza hivi tu. Nikamuona kama kani block.
Ah, kumbe kwa kukupa block.
Mambo ya mpite mpite, si unajua.
Kwa karibu na bosi wewe nawe ulikuwa unaingilia vita ngumu.
Si unajua mambo ya dunia. Mambo dunia, mambo ya ni mambo ku fight fight, basi unajua mambo ya maisha. Basi cheki pale kasema kaona yes. Kunafika kuna time watu mnakuwa, si unaelewa? Mnakuwa mnajua kabisa haya yalikuwa ni maisha fulani, muda hapa, huu ni muda fulani. Sisi wote ni watafutaji tu. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anatafuta kwa ajili ya kumtambia mwenzie, hapana. Kila mtu anataka kuokoa familia yake na yeye mwenyewe na watu wake ambao wako nyuma yake. Hivyo nafikiri iko sawa, iko sawa. Hawezi.
Ni block maana hana kinyongo tena naye.
Sasa wewe ukishaona hivyo vitu vinakuwa vimeisha, mkikutana inshallah
Ah, mje kukutana eh?
mnapiga hatujai kukutana muda mrefu sana ndugu yangu. Kama
Yaani mkikutana nyinyi mnaingia studio nyinyi.
tunaua tu Goma, tunaua Goma tunaweka hapo uraiani, raia wanakuwa wanaondoka zao. Utazijua zile jingo mbili zile jingo mbili zinazoanza zile. Luka we say. Utaisikia Luka we say.
Noma sana. So unafurahia kuona Harmonize amekuwa ni block katika mitandao yake ya kijamii?
Ni familia.
Yaani ile nafsi umeona kidogo cool hapa, kidogo cool.
Sasa mimi sio mtu wa sasa mimi unajua nilivyo. Mimi sasa hivi nimekuwa ni mtu fulani ambaye sipendi vita sana na watu. So napendaga tu peace, nifanye mambo yangu so nini. Yes, and ukitaka vita hapo ndo tunaweza ukaitaka vita na kweli itakupa vita kiukweli. Lakini tukienda poa, fresh fresh, peace peace, tukaheshimiana. Hivyo so mimi sina tatizo kabisa wala sina shida naye kabisa. Yeah, hivyo. Yeah.
Yes, noma sana. Sawa, nataka tuzungumze baadhi ya vitu sasa kuhusu maisha Lukamba. Lukamba, tunaona video mdogo wako, I mean Jabu. Jabulani. By the way ni mdogo wako sasa hivi nafikiri hamna tofauti. Wakati unatoka wewe kuwa official videographer msanii Diamond, kama kulikuja trending sasa wasanii ma videographer kaanza kujitambua, sijui sio anza kusema kwamba hakuna hela sijui na nini. Yaani ndo kilichokuwepo, hiyo trending ilikuwa imesambaa. Sababu hata ukimpiga story sasa hivi na Jabulani anakuambia sasa hivi mimi na enjoy kuishi maisha haya sasa ambapo mimi sasa hivi nafanyaje naishi. Kuna namna wote sasa hivi mnawasiliana na mdogo wako Jabu kumpa ushauri wa maisha?
Jabu tunawasiliana sana. Sana. Mara nyingi hata juzi nimeona kazi akanicheki akaniambia, kabisa vipi, shwari shwari, kazi kali. Nikamwambia poa poa basi.
Sana nini, ananiambia, namuuliza mara nyingi sana, namwambia vipi maendeleo, maendeleo vipi, ananiambia tuko poa sana. Tuko poa sana mwanangu. Sasa hivi mimi naendelea fresh. Naweza nika afford baadhi ya vitu vingi sana. Sasa hivi yani na uhakika, yani naishi yani kwenye uhakika fulani hivi, unaelewa? Yani ule mpaka mwanaume mwenzio akikwambia anaishi kwenye uhakika fulani, it means kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana anakuwa na visolve. So tuko poa. Yeah.
Na mdogo wako pia Mingo, yani naona akachomoka kule swing, akaamua naye kuimba.
Watu unajua watu wanashindwa kuelewa. Watu wanatafuta maisha. Unaelewa? Mpaka wewe umepata ile nafasi ya kumjua, ujue sio kwamba huyo jamaa mtu alikuwa ni boya. Huyo sio boya hapa. Unajua Tanzania tuko wengi sana, unaelewa? So watu wanatafuta maisha. Ukiona sehemu maisha hayaeleweki eleweki, haelewi, ajikataa tu, anaenda anatafuta sehemu nyingine maisha, anafanya hivyo nini, basi endelea. As long as anakuwa na amani yake fresh, anafanya kinamlipa yeye mwenyewe, anaona sawa, kila la heri.
Na unajua trending yako unajua imenyanyua vijana wengi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao pia umeniinspire. Sasa hivi nikiona sehemu kama maslahi naona sio mazuri kwangu mimi, even like napata sijui Spotify, napata jina, naona kwamba jina mimi haliwezi kunilisha. Jina haliwezi kunifanya mimi nikaishi sehemu nzuri au nikamsaidia mama yangu. By the way, mti ndo kila kitu. Trending yako ambayo umeinspire vijana wengi, uko proud na iko kitu kwamba vijana wengi uliwanyanyua akili, kwa sababu kwa naamini wewe uko pale ulipo pale, kama ungemaliza kila kitu kwamba pale kuna utajiri mkubwa sana.
Sasa mimi kwanza kwenye industry ya photography au videography, kwanza niliamua kuipambania pasi kuangalia maslahi kwanza. Hiyo ndio la kwanza watu wanatakiwa kuelewa. Na kila nilichokuwa nakifanya nilikifanya kwenye maumivu ya kupambania ile nafasi na kuwafanya wale watu wanao inspire wapate nguvu kuonekana kwamba hiki kitu kinaweza kikabadilishika na kikaweza. Lakini taswira au mienendo au mfumo uliokuwa umetengenezwa ulikuwa umetengenezwa ni mfumo sio tu, sio pale, sehemu nyingi mfumo ulikuwa umetengenezwa kama photographers, videographers ni watu ambao wanatakiwa kulipwa hela ya kawaida tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu mimi nilijaribu kuibadilisha. Kajaribu kusema haiwezekani. Mimi ndo namfanya msanii anaonekana. Mimi ndo namfanya msanii anaonekana kwamba ukubwa wake uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. So haiwezekani nikalipwa hivi, yani kama sawa, na haiwezekani, hivyo vitu vinakuwa haviwezekani. So nilileta ile namna hata videographers wanatakiwa ukae ujue namna ya kujitwist, uvae, upendeze, uswitch namna gani, usiwe tu kama vile mtu fulani, kwa sababu the more unapokuwa unajiswitch ndio watu wanapozidi kudharau na kuona kasa. Lakini ukijiswitch vizuri nini, smart nini, watu wanaona kabisa yes, mentality iko vizuri nini, hata price zako inakuwa lazima unaenda vizuri kwa sababu una produce kitu kizuri, unaelewa, una uhakika na quality na nini. Yeah. Sasa mara nyingi unapolipambania jambo, unapokuwa mwanzilishi wa lile jambo, mara nyingi sana faida inakuwa sio kubwa. Umeelewa? Yani inakuwa sio kubwa sana. Kuna sehemu sisi tulitakiwa tulipwe hela nyingi sana kwenye hii nchi kwa kile ambacho hata ni kidogo ambacho tuliwahi kukileta. Watu walikuwa hata hawafikiri kama kuna magimbo nini.
Of course ni mtu wa kwanza kutuletea gimbo, unajua ile, yani inawezekana kuna watu walikuwa nazo, lakini kufanya kuwa popular.
Mimi kuifanya tu ile gimbo kuwa popular kwanza kuna kwamba kuna vitu kuinfluence watu wengi watumie ile makampuni manini, ingekuwa ni mbele kwa wenzetu. Mimi pale sasa hivi ningekuwa nilishakula deals kubwa sana.
Yani wale Zayuni au Moza, gimbo yako ya kwanza imekuwa ni Moza au Zayuni, ingekuwa shakupa brand ambassador East Africa.
Of course, umeelewa? Na hivi vyote vinatokana vipi? Vinatokana kwa sababu value hatuipi thamani hii career. Yaani watu wanapambana mpaka wanafika watu wanachoka sana, wenyewe wanaona kwa sababu ilitakiwa maybe kuwepo na tuzo hapa kwetu, kwa inspired Tuzo za mavideo.
Hakuna hicho, sijui kwa nini mapresenter bora hakuna.
Sasa haiwezi kulipa tasnia. Tasnia haiwezi kulipa kwa sababu competition haina, yani hamna nini, yani kuna namna hata wawekezaji wanaona kabisa kama hiki kitu kiko chini. Yani utainvest hapa ni kupoteza time tu. Umeelewa? So yani inakuwa ni tabu sana. Sasa kwa sisi ambao ni wapambanaji na ambao sisi tumetumwa hela mjini ndugu yangu.
Pamoja.
Tunatumia kwenye mambo yetu sasa binafsi sasa, mambo yetu binafsi na hivi na hivi. Tufundisha watu tutafanya nini? Hivyo.
Sawa, my brother. Lukamba, nataka niingie kidogo kwenye lifestyle yako. Kwa nini ukiachana na mtu wewe katika mahusiano, wao huwa wa move on, alafu unakuwa na move on, wewe unakuwa ni story kwamba mwamba alifanya kitu fulani, mwamba yuko hivi, lakini mimi sijawahi kusikia ukimzungumzia mwanamke hata siku moja, yani so in negative so in positive. Yani kama ukisha maji ukisha nao, nimenao nimemwaga, nimemaliza. Nafikiri kwa nini wanawake wengi huwaga na kuzungumzia ambao umeachana nao?
Na they're trying to kuongopea watu kwamba wao wameniacha. Umeelewa? Sasa unamwachaje mtu alafu bado unaendelea kumwataki? Yaani hapo kuna vitu ambavyo unatakiwa mtu uje. Unaelewa? Wewe kama ume move on, endelea na maisha yako. Usinizungumzie mimi hata kwa seusi. Hata ukiulizwa swali kataa, weka tu no comment. Kama wewe kweli unakuwa unajiamini, unahisi kama wewe kweli wewe ni mtu mashuhuri bwana, unaelewa? No, unapoachana na mtu haimaanishi kwamba lazima umuongelee vitu vyake, uongee hivi, uongee hivi, hapana. Yeah, yani na wala sio kwamba tukiongea hivyo ndio kunaweza kukufanya wewe ukaonekana wewe ni maarufu au ukaonekana, hapana. Ni kipindi cha mpito tu, watu watakusikiliza ya ule star. Unaelewa, yani ule star yule mtu mashuhuri mwenyewe mlengwa ndio anataka kusikiliza umbea wake. Unajua kuna maadui zake kibao. Kuna watu wengine walikuwa hata akiposti zake picha na amepoa, watu leo inamuuma. Kwa hiyo kuna msururu wa watu wengi sana ambao unakuta wanamuonea wivu. Yeah, utaongea at the end of time, mwisho wa siku yeye ataishia, ataendelea, tunaendelea na maisha mengine. So mimi sinaga muda wa kumuongelea. Kwa nini nimuongelee mwanamke ndugu yangu? Nimeshaachana naye. Nimesha move on na mapenzi yangu mengine na mwanamke wangu. Sasa hata mwanamke wangu ataniona mimi ni zezeta sasa. Mimi sasa nimekaa tu mwanaume mzima nakaa naanza kumuongelea mbovu ndugu yangu. Kwani mimi ni kiwete ndugu yangu au sipigi show ndugu yangu? Mimi nachapa show vizuri, chapa lale mzee wangu na yani shughuli zote yani hapa kama kwao ndugu yangu. Sasa mambo kwa tena kumbe eti kumsema sema mtu
Wewe ni full band.
ni full band chap nani papa Lukamba papa petia mbongo iko ya weka sebene iko taka nini kuwekea, yani wewe mwenyewe unacheza na playlist mtoto unamwekea, ikifika zamu ya singeli yeye mwenyewe ataenjoy shughuli blues blues ni mwendo wa blues sasa nikae mimi nishindwe kuwaza style za kumpa mwanamke wangu enjoy, eti nikae na waza ti ex. Pumbavu kabisa.
Kuna dada mmoja, sitaki kumtaja jina, anatumia nguvu sana kuonekana kuaminisha kwamba ame move on na yuko na mahusiano na msanii mwingine. Siwezi kutaja majina. Unaona anatumia nguvu ila hata kule ambapo alipo yeye spotlight hapewi. Waone wamefunga vioo, wamevaa miwani. Na anafanya vile ili kwamba aone, aumie.
Ni mimi ndio unajua kujichosha. Ni yaani kujichosha. Mimi sinaga kwanza muda, kwanza aga siumiage. Yaani mimi nikisha finishishwa mkataba nimefunga ndui ndui ndui. Sina muda wa kuumia. Hiko ndo cha kwanza. Na cha pili, kumpata bwana kama Lukamba kwenye hili taifa ni kazi ndugu yangu. Kwa sababu mimi automatically kwanza siwaga sinaga mapenzi fake na mapenzi yangu OG. Nakupenda. Yaani kivyovyote uwe maskini uwe una hela. Yaani nakupenda mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Sasa jamaa vipi? Huyu jamaa kapotea njia au nini? Unaelewa? Yaani wenyewe kwanza wanakuwaga waamini. Mimi na mapenzi, afu mimi sio muongo muongo, mimi sio mnafiki. Unajua tatizo wale wanakuwa na date na wanafiki. Mtu ni mnafiki, mtu unamjua tu yeye mwenyewe tu. Unabaki unamwangalia pembeni, unaungana na wanawake kama 70. Postia sisi wanaandika eti Maimani. Tunakaa pembeni tunabidi tucheke tu. Tuangalie wewe Maimani mwenyewe, wewe Maimani unaomsema ndugu yangu. Yaani mwenyewe hata akipewa kazi ya kuokoa wanawake wawili tu gerezani, anafia njiani ndugu yangu. Atamuokoa nani? Malaya. Sasa sisi tuwekee mtu wa maana.
Niseme kweli wana tuliachana lakini mwenzangu umenizidi.
Unajua bora hata unajua kuna mambo mengine unaona bora hata kuna watu unaona bora hata unajua hata ex wako akipiga hatua fulani unaona kweli at least inaonekana sikuwahi kudate na mwehu. Unielewa? Sasa tuna
Kuna haja ya kupima akili wanawake, unajua kabla hujadate nao.
labda ni washauri tu ndugu zangu. Mnapokuwa kuna mahusiano, hakikisha mahusiano yako unaangalia kwanza vizuri kwanza. Unaelewa? Ehe, unaweza ukajikuta unajiletea fedheha. Fedheha ikawa ni mkubwa ndugu yangu. Kwa sababu wanawake sometimes hawajui sacrifice ambayo watu unakutana nayo kutengeneza umaarufu wao. Watu maarufu wameukuta, sasa unakuta mtu akikupa dezo dezo tu, mtu akikupublish pale mbele mbele dezo dezo, unaona kama ni dezo.
Watu wanaumia.
So dezo ndugu yangu. Hamna dezo pale. Watu walitafuta umaarufu kwa shida pale. Price yake ukiambiwa ulipe ni ngumu ile. Ni gharama ile. Watu na hela na watu sio star, watu na hela na unaona henya kupata ustar. Sasa ukipata mtu anakupublish afanya hivi, unatakiwa respect kwa sababu sio kila mtu anaweza. Tunaona matapeli kama matapeli, mtu anajijua kama sio tapeli. Kama wewe sio tapeli, mposti mpenzi wako leo. Haya, mposti. Tapeli yoyote anayeniangalia hapa sasa hivi anayeona interview, tunawajua matapeli. Wewe unajiamini, unampenda mpenzi wako, hebu mposti.
Tuone.
Tuone. Umeelewa? Sio kitu rahisi. Uandika na maneno kabisa, mtaje na jina. Weka pale nge. Mwambie nakupenda mpenzi wangu.
Juma Halima.
Mwajuma sina nani Kalambage, nakupenda mpenzi. Nge, weka pale. Alafu atakupa majibu ya status. Na status tunaomba tu wawe na viewers. Tunaomba pale kwenye nani pale, ni kila kitu hakikisha uone shughuli.
Ndio tutatamba.
Unapata mtu tu umemchota, umemokota okota. Maana kuna kumuokota mtu. Unamuokota mtu tu labda alikuwa usingizini kalala jala hajaamka vizuri, umemuokota wa kakupeleka peleka mji tu, unachukulia vitu rahisi rahisi. Rahisi. Mchezo.
Wanaanza kujuta.
Rahisi.
Wanaanza kuita watu wambea kwamba tumerudiana.
Una rahisi bado unakuwa ukifanya jambo na kama yule wa Lukamba, tupambana mpaka wa yule watoe.
Wa publish a story. Waseme Halima.
Halima.
Hapo ndo shughuli ilipo.
Shule ipo kaka, so tena so
Halima wa Lukamba.
ukipita hata mtaani Halima wa Lukamba yule. Kuna Insta mtu si anakuwa anakuona profile kakalili. Pita ustari, wewe tukujua umeenda kweli, pita hata barabarani watu wanaona kabisa wananyoosha na vidole, hey, yule unaona uko umeenda. Nobody knows you. Yeah. Wewe ni underground sugu ndugu yangu.
Ni
Underground sugu.
kwamba kakomaa pale pale kwenye kuchipukia. Tafuta tu kazi ya kufanya.
Hamna bana, maisha si unajua bana. Hawezi, you never know bana. Unajua sometimes ukiona mtu anakuataki hujui ndo riziki yake inapopatikana. So vitu kama hivi mdogo wangu Kasamaru ni vitu vya kuacha.
Ndio anauza bidhaa zake kupitia hiyo.
Tunajua wanawake bana ni mama zetu bwana, tunaelewa. Mama zetu bwana, unajua lazima tuone tuheshimu bwana.
Sema je,
Wacha tutukane. Wacha tutukane. Sisi tunajua tukitukana tena tunajua nchi dunia inabadilika, unyanyasaji mwingi sana. Ila sisi tunaonewa tunanyanyaswa tu. Watu manyanyaso.
moja gundua umaarufu je ni nyota eh?
Ni nyota of course, nyota.
Kama una nyota unaweza ukasugua sana benchi, ukahangaika kila namna.
Alafu sasa umaarufu yani ukitaka kuuforce sana unakuwaga sio mkali. Yaani watu wengi wanakukataa. Wewe tulia tu. Wewe fanya tu mambo yako, fanya mambo yako nini, tafuta zako hela nini, jipoze. Tulia nini, tafuta zako engo zako nini vizuri. Mbona mwenyewe utajiona star bana? Star Cox. Na Cox amempa star atakuwa na nini yeye jamani?
Si dawa yao. Kazi ku comment tu.
Mtu kawa star kwa comment. Kwa wewe unaweza kuwa star vyovyote. Msimtukane mtu tu. Unaweza kuwa star vyovyote. Cox amejaribu kuonyesha kama inawezekana. Yaani kama unaweza kutoka kwenye mambo ya kucomment ujinga, ukacomment vitu vya maana ambavyo hauwezi kumwataki mtu nao, na ukawa maarufu na ukakaa na maarufu ukanywa bia.
Mpaka viongozi sasa hivi wanamcomment, washamzoea viongozi wa nchi wanamcomment.
Anabia na yeye amekaa kabisa anafanya anatangaza kabisa, amekaa kama anatangaza. Maisha ni popote jamani. Usimdharau mtu.
Kweli. Hata kama siara vile mwambo unajua sasa hivi da, ati anapata interview na yeye kwenye radio kubwa.
Na hata nikwambie hivyo, sio eti kwamba eti ni wa muda. Mimi namjua, mimi sijatoka mwanangu. Mimi niko Facebook mwanangu, Facebook alikuwa anaandika story ule mwamba ule. Kaandika sana story. Ni wa muda, sio tu kwamba eti ni waliolewa, ni yani ni babu, sema tu ndio hivyo tunakuja kupata ustawi zaidi, si unaelewa?
Nyote
Shughuli kazi hiyo ndugu yangu.
sio poa. Lukamba, tukazie na maswali machache ya mwisho. Sasa hivi unavyojiona, unaweza kumpublish mpenzi wako mpya, kumpa spotlight? Maana wapo wawili ambao uliwapa spotlight, achana na ule ambao ulianza naye. Ule kama mligawana, japokuwa wamemzidi, ulimwacha mbali sana. Kwa sababu nafikiri mwenyewe pia kutaka mambo ya mitandao sana. Kuna wawili ambao uliwapa Spotify wameenda. Ila cha ajabu zaidi walipata umaarufu afu kama ule umaarufu, so yani da the bad story ni kwamba wewe ukaachana nao na ustaa pia ukaachana nao ukaondoka. Sasa hivi kuja kuwa na mahusiano, utampa spotlight?
Kwanza kama uliwahi kuona demu yote amekaa kwenye page yangu mbele, unajua ni mambo ya business, mambo ya biashara.
Ilipa.
Mambo ya biashara, unaelewa? Kwa mimi mwanamke wangu siwezi kumweka mbele pale. Hata nikiwaletea mwanamke wangu mbele pale, nitaletea mwanamke wenye heshima tu. Sio tena muuni muuni tena tu vitia tu wauni wauni tu. Tumechukuana chukuana tu huko mimi na yeye, hapana. Sasa hivi kidogo tunaangalia kidogo. Sasa tunakuwa sasa hivi. Unaona tuna watoto, familia nini. Sasa kila siku mambo ya kuwa anapigizana kelele na wanawake tena eti mambo kila sakata. Mambo kama ya kizamani sana. Mnaachana kibingwa kibingwa, kila mtu anakula 50 zake 50 zake. Lakini sasa mnaachana tena unakuwa tena kama eti umeshakuwa mwijaku wa mtu sasa, tena unaenda kuna nini yani ni upekepeke sasa, hujaulizwa swali umeshajibu.
Kuzungumziana zungumziana tena. Utaki mambo haya.
Tu mimi niendeleze mapenzi yangu na wao waendeleze mapenzi yao kwa wapenzi wao ambao wanaopendana, life of my life sijui nini. Kila mtu
Tutazika tutakufa pamoja, tutazeka pamoja.
mambo ya kudanganyana, uongo mtupu.
Uongo tu.
Chosho tu. Michosho tu, mna kazi ya kupotezeana muda tu, kupoteza muda ku nani, kufocus kwenye mambo ya maana. Mfocus kwa matapeli. Niambie.
Swali langu la mwisho. Lukamba, una talent ya kuigiza. Tuliona kwenye series kadhaa, japokuwa kuna series ilikuletea matatizo kidogo, na hata sisi pia tuletea matatizo kwa sababu kuna mtu wako wa zamani alimzungumzia mwenye series akafanya sisi kampuni yetu pia ikaenda katika vyombo vya sheria kidogo. Tutegemee nini kwenye uigizaji kwa sababu platform tayari unayo? Ungetengeneza series zako, maana tunaona kina Clown anagonga a lot of money is YouTube.
Very soon. Very soon. Nafikiri wanaonifuatilia kwenye peji yangu ya Lukamba Official YouTube pale. Nitakuwa na soon as possible namalizia kushuti series yangu inaitwa Studio. Inahusiana na masuala ya sanaa. Kali sana, ni nzuri, yani iko very funny, yani noma yani. So itakuwa inapatikana YouTube, nitakuwa natupa pale mizigo kwa sababu kuna watu pia wamekusha kuwa ni wasemaji kwenye maisha ya watu. Wapo ambao ukiulizwa kuhusu Lukamba vipi? Lukamba bwana, Lukamba atakuchelewesha bwana, si nini nini. Location yenyewe anachelewa kuja, muongo mtupu we. Kazi kuzungumzia maneno ya kuzungumzia tu vitu ambavyo havikuhusu. Wewe umekuwa meneja. So unaelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona kuna vitu kidogo hapa katikati tulisimama kidogo. Lakini alhamdulillah soon as possible tunajaribu kufix so platform tunazo na watu ambao wanataka kuangalia hizo kazi wapo. Yeah, so tupo kwa ajili ya kuwatengenezea mashabiki zetu wanaotukubali. Tunawapa kazi nzuri na trust me, mimi nitawapa kazi nzuri sana. Wataenjoy zaidi. Na utaenjoy na utajifunza zaidi. Yeah.
Sawa. Mimi nimemaliza. Chochote cha kuambia mashabiki zako hapa Lukamba?
Na nawapenda sana, nawakubali sana. Keep support your boy, your favorite Lukawise. Ngoma baada ya ngoma, ngoma yetu ya Bebe inapatikana kwenye all digital platform. Ukienda YouTube pale, ukisearch Lukamba Official everywhere, ukienda tu Lukamba, Lukamba Official, Lukamba Official unalipata pale. Share link, subscribe, tuma kwenye magroup tofauti tofauti. Let's support, to support, support ili tuweze kufika malengo yetu. So na asanteni sana. Till next time. I love you.
Bwana huyu anaitwa Lukamba Lukawise, by the way ni hitmaker wa nyimbo kadhaa zimehiti. So anawaambia Tanzania kwamba msiache kusubscribe channel yake kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. So Mabebe umeweza kuisikiliza, ni gombe moja la ngoma. Hutaki kuwa umepooza poza mapenzi, muda mwingine unajua mpaka mbebe mwanamke mpaka umepooza, sio ndio kujengea kilima.
Hakuna kulalamika kama mapenzi yalinikondesha. Yaani humo humo tunaondoka, tumekaa tena mambo ya unyonge tena. Nani bana poa.
Hata kwenye gari mshinda kutaniana, hata kucheza cheza kwenye gari.
Humo humo kibabe babe, humo humo unamaliza mapenzi ya Lukawise unayajua. Amsha amsha kibao.
Sherikana sherikana. So keep watching, au sio? So nyama.